Safi ndugu yangu.
Bana Mnyama ameweza kuibuka ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC. Vipi mapokezi yako yalikuwaje au majanga hayakukaa sawa?
Kwa bahati mbaya nipende kuwatoa hofu wana Simba kwamba mechi ya leo imepata ushindi wa magoli machache. Amna amna atakuwa KMC wapigwe hata goli 5, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya kiufundi wamekula goli 2. Ya, lakini kwa mechi hii KMC atakuwa apigwe goli 5, 4, hata 3 kidogo at least.
Kwa hiyo wewe kwa TV yako uliona kabisa kwamba idadi ya magoli ilikuwa mengi zaidi kuliko haya ambayo yameonekana.
Ya, niliona mimi nilikuwa nimeshatazama kabisa nikaona Simba anashinda, lakini idadi ya magoli kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwepo atakuwa ashinde goli nyingi.
Okay, sawa. Simba sasa hivi anakoelekea ni nchi jirani, nikiwa namaanisha kombe la shirikisho barani Afrika, anaenda kuitafuta Morocco.
Yeah.
Vipi kwa mitazamo yako, unaona labda ni mechi ambayo Simba anaweza akapata ushindi au draw au lolote linaweza ikatokea?
Kwa namna ambavyo mimi nimeitazama mechi ya RS Berkane dhidi ya Simba kule Morocco, ni wazi kabisa Simba ataenda kupata suluhu. Hili liko wazi, na leo naongea dhidi ya waandishi wa habari hapa, mtakuja baadaye mtaniambia kwamba Sheikh Sharifu ulichoongea ni kweli, Simba ataenda kupata suluhu kule sana kule Berkane Morocco, alafu then akija hapa Tanzania hapa kwa Mkapa ataondoka na ushindi.
Kupitia mzizi au kupitia maono mzee wangu?
Mimi nimeshaona, mimi ni mganga ambaye nina uwezo mkubwa. Kwani nyinyi bado hamjaamini uwezo wangu? Niliwaambia Yanga nitawatoa makundi, mmeona makundi? Au mmeona robo finali?
Sijaona.
Hamjaona eh? Basi mniamini TV kwamba Simba msimu lazima atakuwa bingwa kombe la shirikisho na ligi kuu.
Unamaanisha kwamba kule anaenda kutoa sare alafu huku Tanzania anakuja kumfunga RS Berkane na kikombe kinachukuliwa?
Yeah. Yeah, kikombe kinachukuliwa na mashabiki wa Simba niwaambie kabisa kwamba kama mkitokea mkachukua kombe la shirikisho basi mje mnitafute mniangalie za soda, kwa sababu mganga wa Yanga nimewatabiria tokea mkiwa hatua ya makundi mpaka mnafika finali.
Lakini labda nizungumze jambo ambalo labda kiko nje na football. Mganga wa Yanga alafu majanga zaidi anafanyika kwa upande wa Simba. Hii imekaaje kitaalamu?
Unajua mimi nawadai kwa wale pale. Kwa hiyo siwezi nikawatabiria ushindi au nikawapa maneno mazuri au nikawaambia nikawapa yani kuna namna lazima. Unajua mimi nawadai Yanga milioni 40. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha kweli kabisa, nasoma siara. Mimi kabla ya kuanza kuwadai milioni 40, kwanza ilianzia pale ambapo walikuwa wananiambia kwamba Sheikh Sharifu, ili uweze kutupa ushindi lazima unywe gongo. Mimi nimehaso ndugu yangu. Mimi kuna kipindi mpaka nimewambia, kuna kipindi mimi nilifikia hatua, ndugu yangu, nachukua hela zangu mimi naweza kusafiri na timu ili Yanga iweze kufika finali. Lakini mwisho wa siku ikafikia hatua akashindwa kunilipa shilingi milioni 40. Achana na hiyo, kuna kipindi mimi nilazimishwa kunywa gongo, kitu ambacho kiko nje na dini yangu ndugu yangu.
Kwa nini gongo?
Ilikuwa ni kawaida ya wachezaji pamoja na mashabiki kunywa gongo. Ndio maana mimi ukiangalia kwa watu ambao wananifuatilia mimi, kuna interview nimemwambia kwamba Yanga ni wanywa gongo. Na mashabiki wa Simba nikamwambia andikeni Yanga ni wanywa gongo, na kaandika Yanga ni wanywa gongo. Na ni kweli tulikuwa tunalazimishwa kunywa gongo kabla ya kwenda uwanjani kusaidia timu kushinda. Mimi na crew yangu ambayo ni ya uganga, walikuwa wote wanalazimishwa kunyweni gongo kabla ya kwenda kuisaidia timu. Kitu ambacho si kizuri na kitu kutupendeza. Tukamwambia basi haina shida, sisi tupe pesa ambazo sisi tunazidai, kwa sababu mimi kuna kipindi kama nilivyokuambia nilifikia hatua nikauza mpaka nyumba yangu mimi ili Yanga iweze kufika finali.
Kwa hiyo utabiri wako unamaanisha kwamba wewe una kisasi nao au ni kwamba basi tumeamua kuhama upande wa pili? Na vipi upande wa pili wanakujua?
Ya, mashabiki wengi wa Simba wananikubali na nimefika hapa alhamdulillah, mashallah, wananiomba picha, bwana mganga wa Yanga tunakubali sana ya Simba ushindi ni kweli. Nikwambia nyinyi ondoeni wasiwasi. Ushindi ni wa kwenu, ubingwa wa ligi kuu ni wa kwenu. Yanga akifanya masala wanashuka daraja.
Na kuna siku ushaisema kwamba umeshafanya manuva hapa kwamba kuna mchezaji Azam pale Faisali lazima aje Simba, ulisema lazima atue.
Yeah. Ya, Faisali, kuhusiana na swala la Faisali niliwaambia ni juzi kwamba nilikutana na Faisali akanambia, akanishauri bwana mganga wa Yanga vipi niende Simba au nisiende?
Yeah.
Nikamwambia tulia. Wewe una akili, ni mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri, tumia akili, angalia mikataba inasema vipi, nenda Simba.
Kwa
Kwa hiyo ni swala la Faisali mwenyewe kuamua, lakini tayari mambo yameshakaa vizuri. Faisali mnaweza kumuona Simba muda wote.
hiyo ni uhakika.
Ya, hiyo ni uhakika, labda Faisali tu mwenyewe aite mapepa, aite utoto, lakini nimemwambia Faisali, make sure unasaini mkataba Simba.
Na ubingwa ushaamua unaenda kwenye timu gani hizi kati ya mbili?
Hiyo liko wazi.
Yeah.
Simba atakuwa bingwa msimu huu. Wewe mwenyewe kwani uone sakata linavyoendelea? Tarehe 15 Yanga acheza, asipocheza adhabu yake nini? Anyang'anywe point 15 au afanyaje? Au ashuke daraja. Si liko wazi ndugu yangu. Na mimi nimeshatengeneza mzizi ambao utasababisha viongozi na mashabiki wote kugomea mechi.
Nipo wapi?
Yaani kitendo cha Yanga kugomea mechi na mashabiki sio kama ni wao.
Mgomea mechi.
Mimi ni uchawi ambao nimeroga.
Ai, wewe ndio umeamua bana pale nani kwamba wasicheze.
Mimi nina huo mzizi nimeutoa Dubai.
Wapi?
Dubai, huo mzizi nimeutoa Dubai. Tanzania hapa nimesafiri mimi mwenyewe kwa gharama zangu mimi mwenyewe
Ulisafiri mwenyewe mzee wangu?
Umeenda Dubai kwa ajili ya kufanya figisu za Yanga pale.
kuchukua mzizi. Yeah. Na ule mzizi kabla hujafikia Dubai, kwanza ule mzizi ulipitia China.
Kuna nchi moja ni hatari, kuna uchawi sijapata kuona. Yaani wewe ukiingia kwanza hivi unachekiwa kwanza, vipi uko sawa kimwili? Kama uko sawa kimwili dakika mbili.
Kwa Yanga wanahisi kama ni wao lakini ni wewe uliyefanya.
Mimi huo mzizi ni hatari ndugu yangu. Mimi huo mzizi nikuleta hata hapa nyinyi wenyewe tu hapa muelewani, mnagombana tu. Mnasangata ngumi tu pa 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 pa.
Ndio umeutia pale Jangwani pale.
Huo mzizi ni hatari ndugu yangu. Nikisema nadhani mechi ijayo nitakuja nitawatajia jina lake.
Noma sana. Bana, sasa nataka nizungumzie kitu kimoja. Umesema kwamba ubingwa wa ligi kuu unaelekea kwa mnyama Simba, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nataka kuambia kwamba pendapo pengine ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF ukaelekea Simba, unahisi kwa upande wa pili, nikiwa namaanisha mashabiki wa Yanga wote pamoja na uongozi, hivi inakuwaje mzee wangu hapo?
Mpaka sasa hivi kwa wanaonifuatilia, ukiingia kwenye peji yangu mimi, comment nyingi za mashabiki wa Yanga wanatukana.
Eh?
Mashabiki wa Yanga wengi wanatukana.
Kikombe na kikombe cha
Na hii imetokana kwa sababu ya kuwatabiria kwanza kutoka klabu bingwa na wametoka, na nikawatabiria pia kuwa na timu mbovu, na kweli wana timu mbovu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kila ninachoposti lazima watu wanitukane. Na hivi nyinyi mnanifanyia interview hapa sasa, mtapandisha kwenye media zenu, mtaona matusi watakavyokuwa wanatukana.
Mbona unatukana?
Basi tuchuki. So unajua tayari Simba ishakuwa timu kubwa, imefika finali na wana uhakika kuchukua kombe.
Kwani wewe unataka nini hasa mpaka unafanya figisu zote hapa Jangwani? Wewe unataka nini?
Mimi sina wadai. Wewe ngoja, wewe umeajiriwa?
Ah, ni kumbe ni madaiano. Ya.
Unalipwa ulipwe?
Nalipo.
Ikitokea usipolipwa inakuwaje?
Madaiano hapo.
Basi.
Lakini hujanijibu mzee wangu.
Swali gani?
Kikombe kinaenda kwa mnyama Simba.
Yeah.
Wakati wa macho tunashuhudia mashabiki wa Yanga wanashuhudia. Yaani kwao unahisi watalipokea katika mazingira gani?
Mashabiki wa Yanga watafurahi, lakini sasa watafurahi.
Wata? Kwa nini?
Lakini sasa katika nyuso za kawaida mtaona kama wafurahi. Kwa sababu Simba kuchukua kombe ni ushindi wa Tanzania. Ni ushindi wa East Africa.
Ushindi wa Tanzania.
Yeah, ni ushindi wa East Africa pamoja na ushindi wa Tanzania pamoja na ushindi wa TFF. Na uwekezaji katika ligi. Lakini mashabiki wa Yanga kwa sababu itoa ile figisu, fitina pamoja na mashabiki wa Simba wataonekana kuchukiwa, lakini lazima watafurahi.
Mimi ni lazima wafurahie hii CAF.
Kwani Mo Dewji Yanga alivyofika finali aliwasifu kwa sifu?
Aliwasifu.
Yanga Simba alipofika finali wamesifiwa na nani katika viongozi wa Yanga?
I say huwa kuna kamtiti mtiti, rais hajafanya chochote nini?
Unadhani hajafanya chochote. Kwa sababu gani unajua? Fitna tuna figisu. Lakini Simba ni timu kubwa.
Lakini akikaa ndani anapongeza.
Yeah, wakikaa ndani wanakaa wanapongeza, wanasema Simba ni timu kubwa. Mimi nilikwambia ndugu yangu, baadhi ya mashabiki wa Yanga sasa hivi wanamsifu sana Elie Mpanzu. Na mimi nikuhakikishie mimi nitamlinda Mpanzu kwa namna yote ile. Hiyo kwa uchawi, kwa ushirikina, kwa nini, kivyovyote vile, hata kwa ngumi. Mimi nitamlinda Elie Mpanzu.
Kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao labda pengine wanaweza kuwa wanafuatiliwa sana kuliko.
Yeah, kwa sasa hivi ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni tunasema ni golden foot. Yaani sijui nikwambiaje. Mimi Kiingereza nimesoma sana, lakini kwa hapa nitakuja nitawaacha waandishi wa habari.
Ina Treza.
Nyie hamjasoma nyie. Nyie hamjasoma.
Ah, Treza ya wewe nenda.
Unataka kusema golden?
Umeona?
Unataka kusema
Mambo
Golden nini?
golden?
mengine mmeacha, hamjasoma nyie.
Ah, baba.
Okay, sawa. Tunazungumzia labda
Okay.
Yeah.
kuna jamaa mmoja hivi mrefu kwenda chini, Joshua Mutale Budo.
Yeah.
Vipi pale huyu jamaa hahitaji ulinzi kwa aina ya mchezo ambao ametuonyeshea?
Ile nani Budo mpaka sasa hivi tayari ana ulinzi wa kutosha, na nikuhakikishie ni mtu ambaye anatakiwa atengenezwe ni Ateba.
Ateba.
Mimi nitamwomba Fadlu amweke nje kama wiki mbili wiki tatu asiingie hata uwanjani. Mimi nitamtengeneza. Kuna baadhi ya wachezaji wewe huwaoni.
Utamtengeneza au unataka?
Mzamiru Yassin yuko wapi? Mzamiru Yassin yuko wapi?
Ah, yule hayupo kabisa,
Da.
Mnajua yuko wapi?
haonekani. Yuko wapi baba?
Lakini siku mkimwona uwanjani mtamuona sawa, naam.
Yupo kwenye pishi. Yupo kwenye pishi.
Anapikwa vizuri. Yaani akitoka hapo Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin kweli. Hata Budo si mlimuona alikuwa yuko nje. Alivyoingia imekwaje?
Kwa balaa.
Kwa moto au labda ngoja, labda Budo tumemwona kwa sababu si viporo vimekuwa vimefuatana vya Simba mzee.
Ah, tulia. Yeah.
Sasa Fadlu Davids akaamua afanye rotation au ni imekuwa alitoka kwenye mapishi.
Hamna. Hamna. Ametoka kwenye mapishi, kapikwa vizuri.
Kapikwa.
Hata Ngoma silikuwa hivyo hivyo ndugu yangu, kuna mjui. Ngoma kuna kipindi alikuwa anakaa benchi sana. Alivyopikwa kapikikwa, alivyokuja imekwaje?
Kwa moto kweli.
Basi tuleni mtaona kwa Mzamiru Yassin.
Kwa namtaka Fadlu amweke kidogo Ateba.
Anipe Ateba, anipe Ateba wiki hizo, mimi nitamnyosha vizuri Ateba. Akiingia tu ni goli. Wiki mbili tu anipe. Asinipe mwezi, wiki mbili tu.
Kwa Ateba na tatizo kapigwa pale.
Ya Ateba, mashabiki wa Yanga wengi ni warozi, wanamwombea vibaya na hawataki mafanikio ya Ateba. Ya, mimi nipeni wiki mbili tu, nitamwomba Fadlu, nitamfuata Fadlu, mimi na Fadlu ni marafiki wa karibu, nitamfuata Fadlu, nitamwambia nipe Ateba siku mbili, wiki mbili.
Wiki mbili.
Ya. Alafu mtaniambia jinsi ambavyo mtakavyomuigiza.
Ataiva vizuri.
Akija hapa ni hatari anakuwa.
Eh bwana we. Tena anipe kabla ya kuelekea na kuelekea hatua ya finali.
Finali. Yeah.
Alafu mimi nionyeshe maajabu atakwenda kuyafanya Morocco.
Okay, noma sana. Labda kwa la mwisho mzee wangu, Yanga anaelekea kukutana na JKT Mkwakwani jijini Tanga, jiji la Malavidavi. Vipi mganga wangu, unaenda kufanya majanga vitu vya ovyo ili kusudi wasiingie hatua ya finali au?
JKT wanacheza wapi? Mkwakwani?
Mkokani, Tanga.
Mkwakwani iko wapi? Iko Tanga. Bahati mbaya mimi mechi za mikoani mimi waga sabiri wala waga safiri. Ila akitokea shabiki wa Yanga kanambia mimi nakusafirisha mpaka Tanga, mtona maajabu.
Utafanya nini?
Mimi ni mshirikina ndokubu, mimi natoka mbele ya media naambia mimi ni mchawi, mimi ni mshirikina na hakuna Tanzania ananizidi mimi kwa uchawi.
No sana mzee wangu.
Hatari sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.